Naam, tukiwa nje ya malango ya kuingia kwenye dimba safi kabisa la Benjamin William Mkapa kwenda kushuhudia mchezo safi kabisa unaenda kuwakutanisha Simba Sports Club wanaenda kuwavaa Dar City, na hapa tunakutana na mashabiki tofauti tofauti wa soka ambao wamejitokeza hapa kwenda kuhakikisha kwamba wanashuhudia mchezo huu na kupata burudani safi ya kombe la Azam Sports. Bwana, kwanza habari yako?
Mzuri,
Tazame kamera.
haina shida, nzuri tu.
Habari yako? Bwana, kwanza wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi kusema ukweli, kwanza nijielezee, mimi naitwa Hamisi maarufu wa Koti, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Na pengine nini ambacho unatarajia kwenye mchezo huu wa leo kutoka kwa timu yako?
Mimi kama mshabiki ninaamini Simba ni bado mzuri, hata kama ina matokeo ya kusuasua hapa katikati, lakini bado kikosi changu nakiamini na natarajia kuna matokeo mazuri tutayapata.
Naam, na pengine wachezaji gani ama mchezaji gani ambaye una uhakika leo hii naenda kuiweka furaha kwenye nyuso yako?
Mimi kwa mtazamo wangu, Pape Ousmane Sakho akimpa nafasi anaweza akafanya vizuri kwenye hii game.
Naam, kiongozi, naona una support sana hili swala.
Bwana.
Kwa nini Sakho na sio mchezaji mwingine? Tutazame kama.
Wachezaji wako wengi lakini Sakho kwa sababu amekuja kuamsha amsha, unaona bwana. Na mimi Sakho ni mtu ambaye namwamini sana. Kwa akipata Sakho akiwekwa na nani huyu mtukutu Bernard. Pia naye namwamini. Naamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri yani.
Naam, mwenye Simba yake amerudi pale. Chama, mmekuwa na kilio cha muda mrefu, Chama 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 Chama, amerudi hivi sasa. Pengine kwa nini isiwe Chama akawa Sakho tu?
Chama ni mtengenezaji, Chama mpishi, sawa bwana. Kwa hiyo nimetajia kwa sababu na ambayo uko mbele, lakini Chama bila kupepesa macho, Chama inaeleweka kwamba anaweza kafanya kwake. Maana leo sio chini ya goli 3. Mimi naamini kitu kama hicho.
Uhakika leo goli tatu.
Uhakika goli 3 au zaidi ya hapo. Kwa sababu wachezaji wenyewe kwanza ushindi katika uwanja wa nyumbani na tuna matokeo mabovu muda mrefu, kwa hiyo lazima watupe burudani leo. Na ndio maana nimekuja Taifa ili sitaki kusimuliwa au kuangalia kwenye kichupa, niangalie mwenyewe pale uwanjani.
Naam, lakini timu haijawa kwenye mwenendo mzuri kwa siku za hivi karibuni. Pengine nini hasa kimekusukuma leo hii ikiwa unajua kabisa bwana tumepitia machungu hapa katikati?
Kwa timu kukosa kupata matokeo, hiyo ni falsafa ya mwalimu, anaangalia ni wapi alikosea. Kama alikosea mechi mbili tatu, ni atarudi na vijana wake kambini, atawaelekeza 1 2 3. Mwalimu naamini anaona makosa yanayofanyika. Nafasi tunazipata ni kweli tunashindwa kuzitumia. Kwa yale makosa makosa madogo madogo anarekebisha mwalimu.
Naam, na pengine una nini cha kueleza wana Msimbazi ambao bado wanasuasua kutokana na matokeo hivi karibuni?
Kitu kingine ni uwanja. Uwanja ni uwanja kwanza uwanja wa Mbeya mbovu, uwanja wa Manungu. Hata mimi nashangaa kwa nini umeruhusiwa ile pale. Mpira unajua kabisa ndio kufunga mpira unakaa kwenye maji au sio? Hii Kagera kama unavyojua kwamba ni mistake tu, na ndio maana mpata chance moja umetuadhibu. Sasa hapa tumerudi nyumbani, ndio maana nasema leo yani makosa yote mimi naamini nasahau machungu yote, leo nimekuja kwenye burudani.
Amna ngapi?
Amna ni 3. Yaani amna ni 3.
Kabisa.
Hiyo kabisa kabisa, ndio sisi watu wadogo bwana, hiyo inaeleweka. Yaani Simba anajua tukishakuwa na Gaza kwa sababu kashajeruhiwa. Wasio kuongea mambo mengine, lakini naamini kabisa ni mkono.
Bwana shukrani.
Sisi tulikuwa ni kikosi cha 4G 4G 4G, timu kubwa zamani 4G. Timu kutoka sijui Zimbabwe huko 4G. Sasa udogo ndio maana nasema tumehurumia 3, lakini kuanzia 3 na kuendelea, sio chini ya 3.
Bwana shukrani.
Nashukuru sana. Mudi balozi, lakini wanakuwa maki walijua hujanitaja. Utauliza balozi mkongwe.
Bwana shukrani.
Yeah, pamoja sana man.
Yes, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Karibu kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mahala pekee ambapo leo hii tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa unaenda kuwakutanisha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Simba Sports Club wanapoenda kuwakaribisha Dar City, timu kutoka daraja la pili. Na yote kwa yote tunaenda kusubiri dakika 90 ambazo zitaenda kuamua nani anasonga mbele kwenye hatua inayofuata. Lakini hapa tunakutana na mashabiki wa mnyama ambao kama unavyoweza kuona wakiwa wametaradadi na nyuzi zao. Bwana, inakuwaje?
Shwari za kazi.
Safi aisee. Bwana, leo hii naona umejitokeza mapema kabisa kwenda kushuhudia mchezo safi unaenda kuwakutanisha mabingwa watetezi. Pengine nini ambacho unategemea haswa kutoka kwa timu yako leo hii?
Cha kwanza mimi namshukuru Mungu tumeamka salama, ila timu yangu mimi waga haijawahi kufeli hata siku moja. Kwa sababu najua Dar City tunawaheshimu, lakini sasa si ndo wazee wa nchi, si ndo wenye nchi.
Yes, wewe pengine mchezaji gani ama wachezaji gani ambao unatumaini leo hii wanaenda kufanya jambo na kuleta furaha kwa wanamsimbazi?
Cha kwanza Sako. Sako ni mtu mmoja hatari sana. Cha pili Meddie Kagere yupo pale, Chama. Waga na sina wasiwasi na wachezaji wangu.
Na pengine Simba kwa siku za hivi karibuni imeonekana kutokuwa kwenye njia nzuri kwa maana ya mwenendo wao, wakiwa wamepoteza michezo miwili, wametoka sare mchezo mmoja ndani ya michezo mitatu iliyopita. Pengine siku hii ya leo haiweweki kwenye presha kubwa mashabiki kwamba tunakuja uwanjani kishingo upande.
Hamna, yani mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea wenzako wanakuadhibu. Ila sisi tumejipanga na tuna uhakika leo tunarudi na ushindi mzito. Kwa mfano mimi nimetokea Songea, nimefika kuangalia mechi na maana nimeshajipanga huko na sitaweza kurudi bila ushindi.
Inakuwaje ese?
Shwari kawa.
Safi. Bwana, na wewe umetokea wapi kuja uwanjani leo hii? Mwenzetu hapa ametokea Songea, wewe vipi?
Mimi nani nimetokea nani Songea na nini ndo nani nikaja hapa Taifa ili kwa sababu nani najua leo nani huyu nani Sako leo nani atafanya vitu vya maajabu kweli.
Na pengine Sako leo unatazamia anaweza akakupa goli ngapi kukuweka tabasamu usoni kwako?
Leo nani najua nani na uhakika nani atakuwa nani kama atakuwa anaingiza kama goli mbili, kwa sababu nani ukiangalia hata timu nyingine tena kwa nani zilikuwa nani ambapo nani zilikuwa nani zinakutana nani na Simba, unakuta nani Sako nani leo naye akapiga hata goli mbili.
Na nini ambacho kimekusukuma kuja uwanjani ikiwa timu yako unajua haipo kwenye mwenendo mzuri ndani ya michezo michache iliyopita hivi karibuni?
Kweli kwenye michezo nani iliyopita ukiangalia nani hizo mechi mbili nani zilizopita tulipoteza nani mechi mbili. Najua nani leo hatuwezi tukapoteza mechi tena.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Fresh. Tutazame kama.
Wachezaji wako wengi lakini Sako kwa sababu amekuja kuamsha amsha, unaona bwana. Na mimi Sako ni mtu ambaye namwamini sana. Kwa akipata Sako akiwekwa na nani huyu mtukutu Bernard. Pia naye namwamini. Naamini kabisa tunaweza kufanya vizuri yani.
Naam, mwenye Simba yake amerudi pale Chama, mmekuwa na kilio cha muda mrefu, Chama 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 amerudi hivi sasa. Pengine kwa nini isiwe Chama akawa Sako tu?
Chama ni mtengenezaji, Chama mpishi, sawa bwana. Kwa hiyo nimetajia kwa sababu ni ambayo uko mbele, lakini Chama bila kupepesa macho, Chama inaeleweka kwamba anaweza kafanya kwake. Maana leo sio chini ya goli 3. Mimi naamini kitu kama hicho.
Uhakika leo goli tatu.
Uhakika goli 3 au zaidi ya hapo. Kwa sababu wachezaji wenyewe kwanza ushauri katika uwanja wa nyumbani na tuna matokeo mabovu muda mrefu, kwa hiyo lazima watupe burudani leo. Na ndio maana nimekuja Taifa ili sitaki kusimuliwa au kuangalia kwenye kichupa, niangalie mwenyewe pale uwanjani.
Naam, lakini timu haijawa kwenye mwenendo mzuri kwa siku za hivi karibuni. Pengine nini hasa kimekusukuma leo hii ikiwa unajua kabisa bwana tumepitia machungu hapa katikati?
Kwa timu kukosa kupata matokeo, hiyo ni falsafa ya mwalimu, anaangalia ni wapi alikosea. Kama alikosea mechi mbili tatu, ni atarudi na vijana wake kambini, atawaelekeza 1 2 3. Mwalimu naamini anaona makosa yanayofanyika. Nafasi tunazipata ni kweli tunashindwa kuzitumia. Kwa yale makosa makosa madogo madogo anarekebisha mwalimu.
Naam, na pengine una nini cha kueleza wana Msimbazi ambao bado wanasuasua kutokana na matokeo hivi karibuni?
Kitu kingine ni uwanja. Uwanja ni uwanja kwanza uwanja wa Mbeya mbovu, uwanja wa Manungu. Hata mimi nashangaa kwa nini umeruhusiwa ile pale. Mpira unajua kabisa ndio kufunga mpira unakaa kwenye maji au sio? Hii Kagera kama unavyojua kwamba ni mistake tu, na ndio maana mpata chance moja umetuadhibu. Sasa hapa tumerudi nyumbani, ndio maana nasema leo yani makosa yote mimi naamini na sahau machungu yote, leo nimekuja kwenye burudani.
Amna ngapi?
Amna ni 3. Yaani amna ni 3.
Kabisa.
Hiyo kabisa kabisa, ndio sisi watu wadogo bwana, hiyo inaeleweka. Yaani Simba anajua tukishakuwa na Gaza kwa sababu kashajeruhiwa. Wasio kuongea mambo mengine, lakini naamini kabisa ni mkono.
Bwana shukrani.
Sisi tulikuwa ni kikosi cha 4G 4G 4G, timu kubwa zamani 4G. Timu kutoka sijui Zimbabwe huko 4G. Sasa udogo ndio maana nasema tumehurumia 3, lakini kuanzia 3 na kuendelea, sio chini ya 3.
Bwana shukrani.
Nashukuru sana. Mudi balozi, lakini wanakuwa maki alijua hajanitaja ni utauliza balozi mkongwe.
Bwana shukrani.
Yeah, pamoja sana man.